عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na pia naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yake ya wazi na mazingira ambayo ni ya siri, sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la takhfa alayhi khafiya, hapafichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote tunayoyatenda na kuyapitia na habari nayo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupo ndani ya siku ya Ijumaa na tupo ndani ya mwanzo wa swala ya Ijumaa, tukianza na utangulizi wa khutba, khutba ambazo zinatumika kama ukumbusho wa mambo mbalimbali ambayo yanawahusu Waislamu. Kwa hiyo hii ni khutba tunakumbusha katika ule mlango wa dhikr, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Tutakumbushana nini? Tutakumbushana kuhusu mambo mbalimbali ambayo ndiyo habari ipo zaidi katika mitandao, midomo ya watu na mazingira yetu. Kuporomoka kwa maadili ya wanadamu kwa ujumla, sawa sawa wakawa Waislamu au wakawa sio Waislamu, wanadamu wote kwa ujumla, maadili, mwenendo mzuri wa wanadamu umebakia asilimia ndogo sana, na kama upo yale maadili mazuri yapo, basi yanayofanyiwa kazi ni kidogo sana, bila kujali wapo waliosoma au hawakusoma. Ni kwamba hali ilivyo, tunasikia matukio mengi ambayo yanafanywa na wanadamu Waislamu, wasiokuwa Waislamu wanayafanya. Mfano, nasikia matukio ya kulawitiana, kuendeana mwanamume na mwanamume au mwanamume na mwanamke. Yapo pia hata mwanamke na mwanamke kusagana. Ni matukio yapo katika jamii zetu.
Yawezekana wakawa ni watu wakubwa, wakawa ni wadogo, yapo katika jamii zetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa yetu, ndani ya miji yetu. Sio jambo la kushangaza kwa zama zetu, watoto wa miaka 10, miaka 7, 8 wanafanya matukio ambayo sio matukio ya kufanywa na vijana au watoto kama wao. Haina maana kwamba wapo wanaoruhusiwa kuyafanya, hapana, kwa maana wameyajua na wakayafanya wakiwa katika umri mdogo sana. Angalau lingefanywa na mtu mkubwa, unasema labda ametembea maeneo mbalimbali, amesikia maeneo mbali kama hayo, akalifanya hilo, lakini ni watoto wadogo. Hata wakati mwingine wakaulizwa, hawana jibu la moja kwa moja. Sana sana watasema tumeona mahala fulani na sisi tukafanya, au tumeambiwa na mtu fulani tufanye na wao wakafanya. Hali ndio iko hivyo. Tunasikia matukio ya kupigana au kuuana, mke amemuua mume, mume kamuua mke. Ni matukio yapo sana ndani ya muda huu ambao tunao. Matukio baba amuua mtoto wake, mtoto kamuua mzazi wake. Tunasikia matukio kijana amemlawiti au amemfanyia tendo la ndoa mzazi wake, au amemfanyia ndugu yake, dada yake. Ni matukio ambayo yamekuwa ni mengi mno kwa zama tulizo nazo. Achilia mbali ya wizi kidogo, haya yalikuwepo muda mrefu. Labda tuseme wizi wa kukwapua, yaani mtu anatembea barabarani ananyakuliwa simu, hayakuwepo sana miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi ni mengi mno. Nani alaumiwe? Swali la kujiuliza ni nani hasa wa kumlaumu katika haya yote? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi, anatuambia kullukum ra'i, kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni msimamizi, na kila mmoja ataulizwa alivyochunga au uchungaji wake. Kila mmoja ataulizwa. Kiongozi ataulizwa kuhusu uchungaji wake, namna alivyosimamia raia, ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi ataulizwa alivyoisimamia familia yake, alivyoichunga familia yake, aliichunga, hakuichunga, ataulizwa. Hata mfanyakazi ataulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyochunga haki za mwajiri wake, haki za bosi wake. Kwa hiyo nani alaumiwe?
Watalaumiwa wazazi, sababu ndio wa kwanza kuanza kuishi na mtoto. Ni mtoto huyu huyu katika ukuaji wake anapitia mambo mbalimbali baada ya kuyakosa mafundisho sahihi. Kwa hiyo wakulaumiwa ni wazazi, lakini pia viongozi na wasimamizi mbalimbali, baada ya kuitelekeza jamii, kuacha kuipa mafundisho sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kuyaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo litakiwa ni jukumu la viongozi, jukumu la wazazi kulisimamia, kuhakikisha jamii yetu inakulia katika mafundisho ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya wasimamizi, wazazi na wote wanaohusika kuacha mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo haya ambayo tunayaona ndani ya mioyo ya watu, kuanzia watoto na kuendelea, ndani ya mioyo yao hawana hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana uoga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anajiamini kwa sababu hajui Mwenyezi Mungu anamtaka nini, hajui Mtume amefundisha nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anajiendesha yeye kwa jinsi anavyojijua, kwa hawa zake, lakini sheitani ameshika kasi katika moyo wake, amemfunga kamba ya shingo na kumkokota kumpeleka atakapo. Hamjui Mwenyezi Mungu, hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijui dini, hajui Qur'ani, anakokotwa na sheitani na nafsi yake na dunia, shahawati zake, kumpeleka huko anapoelekea yeye, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali mno. Kwa hiyo mtu kama huyu akiishi hivi, hamjui Mwenyezi Mungu, hana mafundisho ya dini, sio jambo la ajabu akafanya jambo lolote baya wakati wowote, kwa sababu hana hofu, hana uoga, hajui baada ya maisha yaliyopo pana mwisho gani, hajui. Anaishi akiamini ndani ya dunia ndo amefika. Siku moja moja anashtuka anapomkosa rafiki yake, akiambiwa amefariki. Kidogo anapata ukumbusho, lakini ni wa muda mfupi sana, kwa sababu bado hana ndani ya moyo wake cha kumwendeleza ile hofu aliyonayo ndani ya moyo. Ni muda mfupi. Kwa hiyo wazazi wana jukumu, wana masuulu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kiachilia mbali kwamba tuko mbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala lingine, wazazi wamekimbia majukumu yao. Wazazi wanakwepa jukumu la malezi. Zama tulizo sasa hivi, asilimia kubwa ya wazazi, zaidi ya asilimia 80, hawashindi na watoto wao. Watoto wetu Tunawaamsha asubuhi asubuhi, saa 11, saa 10 alfajiri, baadhi ya maeneo. Aende wapi? Sio aswali, awai shuleni saa 10 alfajiri. Kijana anakaa Mwahako, anakaa Masiwani Mbugani, anakaa Pongwe, anasoma shule za hapa mjini, anatumia saa nzima, masaa 2 ndo afike shuleni, iwe ni kwa usafiri binafsi, usafiri wa wasafirishaji mbalimbali, bado anatumia muda mrefu kufika eneo analotakiwa asome. Wazazi wengi, kwa sababu hatukusimamia watoto wetu wasome elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu, akili zimetuteka kuwasomesha elimu ya mazingira mno, tukasahau elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Tunawaamsha asubuhi na mapema, wawahi mashuleni. Akiondoka saa 11:30, saa 12, mchana mzima haonekani nyumbani. Atarudi kuanzia saa 12 ya jioni na kuendelea. Wengine wanafika majumbani saa 4 toka ameondoka saa 12, saa 11 asubuhi, na akirudi hatokutana na mzazi wake. Yawezekana amkute mzazi amelala, au naye mzazi pia hajafika. Inapita wiki, mwezi, mzazi hawaonani na mtoto wake. Anaonana na nani? Anaonana na mfanyakazi. Mfanyakazi ametoka wapi? Hajulikani alipotoka, au anajulikana, lakini alikulia katika mazingira gani mpaka aje anilelee mtoto wangu? Tunalea nini? Tunalea familia isiyomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matukio makubwa makubwa tunayoyasikia yatatokea kwa sababu hofu ya kumjua Mwenyezi Mungu haipo, kwa sababu hawajui baada ya maisha haya kuna nini. Ndani ya wiki moja iliyopita, moja ya wasanii mmoja ametubia, amejiona kwamba mazingira anayoishi na anachokifanya sicho, ametubia. Akamfikishia ujumbe na mwenzie aliyefikishiwa, kwa sababu hamjui Mwenyezi Mungu. Anasema haya ndo maisha yangu na riziki yangu ndo naipata hivi hivi, sijali habari ya kufa wala sijali sijui kuna nini, nitaishi hivi hivi. Kwa nini? Hamjui Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi wamekwepa majukumu. Katika masaa 24 mtoto yawezekana anamuona mzazi wake ndani ya lisali moja au masaa 2, lakini jengine hakuna muda wa kupeana nasaha, kujadiliana, kutoa mafundisho mzazi kwa mtoto wake. Hatuna muda huo. Kwa nini? Kwa sababu tuko bize na maisha, tuko bize na kazi, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu, kiasi kwamba inatokea nyumbani mzazi anakosewa na mtoto wake, au mtoto hafuati utaratibu wa mzazi. Mzazi hana uwezo wa kumkemea, mzazi hana uwezo wa kumrekebisha. Anamwambia mtoto, nitakusemea kwa mwalimu wako. Siku hizi tuna simu, mzazi anapiga simu kwa mwalimu, sawasawa shuleni, sawasawa madrasa, kwa wale wachache ambao wanapeleka watoto wao madrasa, maanake ni wachache.
Anamshtakia kwamba mtoto wangu sasa hivi kazi za nyumbani hataki kufanya. Mzazi hawezi kuzungumza na mtoto wake. Majukumu la kumlea mtoto lipo kwa mfanyakazi wa ndani, lipo kwa mwalimu. Mfanyakazi wa ndani ni ambaye hatuna sira nzuri naye, hatumjui, amekulia mazingira magumu, naye hakusoma dini. Lakini pia mwalimu ambaye anamfundisha amesoma wapi? Tunachagua watoto wetu wasome, lakini hatuangalii wanasomeshwa na nani. Wanasoma walimu ambao hawana maadili mazuri, na wao wamekulia katika mazingira hayo ya kimaadili mabaya. Tunasikia mara ngapi mwalimu amlawiti mwanafunzi au mwalimu amewalawiti wanafunzi walimu. Ndo hapo tujue kwamba si kila aliyesoma anafaa kuwa mwalimu. Waliosoma wako wengi, lakini sio wote wanafaa kuwa walimu. Ingekuwa ni hivyo, kile aliyesoma anafaa, tungeona zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wangapi walisoma lakini hawakupewa baadhi ya majukumu, na kuna ambao walikuwa ni wadogo wakapewa majukumu makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ukaribu wao, kwa sababu ya hofu yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mazingira waliokulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa uongozi wa jeshi la Waislamu Usama ibn Zaid, mtoto wa miaka 18 aliongoze jeshi la Waislamu kwenda Tabuk. Kijana au mtoto wa miaka 18. Akiwa njiani, Mtume anafariki, anarudi Madina. Baada ya mazishi, Abubakar kazi ya kwanza aloifanya ni kuhakikisha jeshi la Usama liendelee na au lirudi safari yao ya kwenda Tabuk. Katika safari wanaondoka, Abubakar anawasindikiza kama kiongozi. Usama anaona haya, yeye ni mtoto, yuko juu ya kipando. Abubakar kiongozi wa Waislamu anatembea kwa miguu, anamwambia mimi niteremka upande wewe, anamwambia hapana, ulishachaguliwa na Mtume. Hakuchaguliwa kwa sababu ni mzuri, hakuchaguliwa kwa sababu amesoma tu, hapana, kwa sababu amelelewa katika mazingira bora ndani ya nyumba ya Zaid, ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anampa uongozi Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu katika jeshi la Khaibar. Anawaambia masahaba, nitampa bendera mtu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda na yeye anampenda Mwenyezi Mungu. Inafika asubuhi, kila sahaba anataka achaguliwa yeye, anauliza yuko wapi Ali radhiallahu anhu? Anaambiwa Ali anaumwa. Anaambia mwiteni, anaitwa Mtume, anamwombea dua, anapona. Ana miaka mingapi? Chini ya miaka 20. Kwa hiyo walimu sio wote waliosoma wanafaa watufundishie watoto wetu. Tuchague watu sahihi wa kuwafundisha, ndipo tutaondokana na tabia hizi ambazo tunazosikia zinafanywa na baadhi ya walimu. Lakini hata hao viongozi, tumesikia baadhi ya viongozi katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu wamefanya matukio mabaya, tukio ambalo linazunguka sasa hivi kwamba ni kiongozi ametoa amri kufanyiwa ulawiti moja ya watu au moja ya wasichana. Baadhi ya viongozi, kwa nini hawakukulia katika mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu? Hawamjui Mwenyezi Mungu, hawaijui dini, hawajui Mwenyezi Mungu anaamrisha nini, anakataza nini.
Jengine ambalo linatupelekea kufikia hapa tulipo ni kuwapa uhuru watoto wetu. Wako huru mno. Sasa hivi wazazi wengi hatuwezi kuzungumza na watoto wao na watoto wetu. Kwa nini? Tunawaogopa. Kwa nini? Anasoma, wanasoma, na wengi wetu hatujui lugha hizo za Kiingereza, Kichina na Kifaransa. Ndiyo kabisa, tunawaogopa watoto wetu. Sawasawa, wanazijua hizo lugha kweli au hawazijui? Lakini tumewapeleka wenyewe wakasome huko. Wakija majumbani mwetu wanatutisha, tunatishika na tukatishika. Kwa hiyo tukakwepa au tukawafanya wawe huru watoto, halafu tukawapa tena walimu wengine ndani ya majumba yetu, watoto wadogo. Mzazi anaingia ndani ya nyumba yake, anawakuta watoto kawawekea TV, anaingia wala hawezi kuuliza wanaangalia nini, na akiingia anaingia ndani kwake. Baadhi ya wazazi wana TV zao machumbani, hizi zingine za watoto, haulizi wanaangalia nini, wala haulizi muda wao wa mwisho kuangalia, hajui. Watoto wanakaa mpaka saa 8, saa 7 za usiku, wanaangalia wanavyojua wao. Moja ya mashule, mzazi anaenda shuleni kushitaki, mtoto wangu ameshuka kiwango, simwelewi, naona hajui, shule yenu mbovu, hamfundishi. Anawalalamikia walimu. Walimu hawakumjibu mzazi yule, wakamuita yule mtoto, wakaitwa na baadhi ya wanafunzi. Mtoto akaambiwa, eleza zile habari ambazo huwa unazieleza kila siku. Akakataa, lakini baada ya kuonyeshwa fimbo kidogo akaeleza yote. Sinema ambazo zinaonekana ambazo ni za mtiririko wa kila siku, yeye anaziangalia, ambazo zinaonyeshwa kuanzia saa 4 za usiku na kuendelea. Kwa hiyo kila siku akifika shuleni, wanakaa kikundi, anawaelezea wenzie zile habari zote mpaka ilipoishia. Jana iliishia hapa na leo imeishia hapa na leo itaanzia mahala fulani, kila siku. Sasa mzazi anauliza, hizi picha zinaonyesha kuanzia saa 4 na kuendelea, anapoangalia hizi, wewe uko wapi? Mzazi akakosa jibu. Kumbe mzazi ni chanzo, amewapa uhuru watoto wake kuangalia TV, lakini pia simu. Watoto wanatumia simu, wana utaalamu wa simu kuliko wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu tumewapa, wako huru. Watoto kuanzia miaka 2 wanajua sasa hivi kwenye tachi hizi wanajua, aone atakachokiona, maanake umemwekea bando aangalie kwenye mitandao, yapo yote mazuri na mabaya yapo, anayaona. Akiyaona inabidi ayafanyia kazi. Ayafanyia kazi wapi? Anapokuwa na mwenzie. Kwa hiyo sio ajabu watoto wa miaka 7, 8 wanafanya matukio ambayo sio ya kushangaza. Kwa nini? Baada ya kuwapa uhuru. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Tunamalizia sehemu ya pili ya khutba yetu ambayo tutazungumzia Poromoko wa maadili, nani alaumiwe? Tumesema wakulaumiwa ni wazazi, wakulaumiwa ni viongozi na wasimamizi mbalimbali, lakini hasa kuanzia wazazi, na zipo sababu kadhaa ambazo zimezitaja, lakini pia katika sababu zingine zinazochangia haya baada ya kuwapa uhuru watoto wetu, masomo ya ziada, kutaka watoto wetu wajue mengi, tunawaruhusu wasome masomo ya ziada. Tunarudi kule kule, akasome wapi? Asome na nani? Wakati gani? Manake sasa hivi watoto wakiwa darasa la nne, wakiwa darasa la saba, wakiwa form 2, wakiwa form 4, wakiwa form 5, form 6, hawa watoto huwapati majumbani, muda wote wanahangaika, ima kwa kulazimishwa, ima kwa kujilazimisha wao wenyewe wasome wafaulu. Mtoto ambaye yuko darasa la saba ndani ya mwaka mzima yuko bize na walimu, yuko bize na masomo, hayuko kabisa na wazazi. Kwa hiyo wakati mwingine tunawapa uhuru wa kwenda kwenye matuition, masomo ya ziada, anasoma wapi? Nayasema haya kwa sababu naishi maeneo ambayo yako karibu na mashule, na hata walimu ukiwaambia hawakuelewi, shida yao watoto wafaulu, haya mengine shauri yao. Kwa hiyo watoto wanaharibika, wanajifundisha mengi mabaya. Alafu sasa baadhi ya vyuo wamewekea internet ambazo zinatumia wifi, wapo mpaka saa 8 mpaka alfajiri, usiku mzima hawalali, kwa madai wanasoma, lakini hawasomi. Usafiri ambao tunaotumia daladala, atoke nyumbani saa 12 hadi akafika shuleni saa 1, saa 1 na nimeona kwa macho yangu ikiwa barabarani, binti haisi ya kwanza nimempigia honi hakuipanda, ya pili, ya tatu, mpaka nikajiuliza mwenyewe anataka nini? Maanake anaenda shule huyu, lakini haisi ya kwanza ameikataa, ya pili ameikataa, ya tatu ameikataa. Ilikuja ya nne, ilitoka ninapotoka mimi na yeye yuko mbele yangu, ilienda mpaka pale alipo, ikakunja, akaingia yeye tu, ikaondoka. Kwa hiyo baadhi ya daladala, madereva wale wakatisha tiketi wanachangia kutuharibia familia zetu. Nini cha kufanya? Kila mmoja arudi katika jukumu lake la kuisimamia familia yake. Kila kiongozi ahakikisha anasimamia ipasavyo raia wake, vinginevyo tutaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeshindwa kutekeleza jukumu la uchungaji. Nini baada ya hapo? Kila mmoja ataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyochunga, ambavyo hakuchunga, na hatima yake itajulikana siku hiyo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ambao wanazisimamia kwa ubora na itakiwavyo familia zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifuata, tuonyeshe batili tuweze kuepukana nayo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Ibadallah, bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa aqimis salat.
Allahu Akbar, Allahu.